Bite.
Mr. LG.
Ehe, Pablo kaligusa penyewe.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Lava Lava sio msanii wa WCB, yani hayupo chini ya record label ya WCB kutokana na namna ambavyo amekuwa akipambana mwenyewe kupeleka muziki wake, lakini pia projekti zake namna ambavyo amekuwa akizisukuma yeye binafsi. Sasa watu wengi wamekuwa na maoni hayo na kusema kwamba Lava Lava bana sio msanii kabisa wa WCB, yani yuko tu pale kwenye kivuli, yani ni kama ameamua kuwepo pale ili kuendeleza siku zake za maisha. Kama unaungana na hawa ambao wanasema kwamba Lava Lava sio msanii wa WCB, hayuko kwenye record label ya WCB, niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Lakini hapa nipo kukujuza kile ambacho Lava Lava ameweza kukifanya. Tunaona wiki nzima amekuwa akitangaza kuhusiana na Kariakoo, ana jambo na Kariakoo na Kariakoo. Of course Kariakoo tumepata taarifa ilikuwa jana, kuna janga lilitokea, moto uliwaka. Sasa watu wakawa wanaunganisha kile ambacho walikuwa wanakitangaza Lava Lava, wakawa wanahusianisha na kile ambacho kimeweza kutokea baada ya moto kuwa umewaka. Lakini Lava Lava hahusiki na chochote jamani. Kwa wale ambao mmekuwa mkisema kwamba wanamuhusisha Lava Lava na moto ambao umewaka Kariakoo usiku wa jana, wasimuhusishe jamani. Lava Lava hahusiki. Kariakoo ilikuwa ni wimbo mpya ambao Lava Lava ameweza kuachia leo audio, na ni moja kati ya nyimbo ambayo imepokelewa na mashabiki wameweza kufurahia kile ambacho Lava Lava ameweza kukifanya, ingawa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza negative kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kuambia kwamba hapati ile support ambayo anatakiwa kuipata pale WCB. Yani kama Lava Lava ni msanii ambaye yupo kama kwa washikaji zake pale, yani Diamond ni mshikaji wake, kwa hiyo inabidi tu awepo pale waweze kumsapoti kwa kile kidogo ambacho wanaweza kumsapoti. So unaweza kuona namna ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza hivyo kutokana na nini? Kutokana na muonekano na namna ambavyo kazi za Lava Lava zimekuwa zikipokelewa, lakini pia ile promotion support ya WCB nzima, team nzima, namna ambavyo imekuwa labda ikionyesha upendo kwa Lava Lava umekuwa ni upendo hafifu sana. So watu wengi wamekuwa na hayo maoni, na ukipita kwenye YouTube channel ambayo ameweza kuposti Lava Lava wimbo huu mpya ambao watu wengi sana wamependa kuona hicho ambacho amekiimba Lava Lava kuhusiana na mambo ya Kariakoo na vitu kama hivyo. Masaa 11 wimbo huu una views 21,000, na baada ya Lava Lava kuona pia moto umetokea, akawa umetokea Kariakoo, akawa ametoa pole nyingi sana kwa wafanyabiashara wa Kariakoo na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao. So unaweza ukaenda ukasupport ngoma mpya Lava Lava Kariakoo, lakini pia comment yako ni muhimu sana kuhusiana na hicho ambacho watu wengi wamekizungumza kwamba Lava Lava sio msanii wa WCB. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.